Wananchi tuliitishiwa mkutano, tukakaa kwenye mkutano, tukaambiwa na mheshimiwa diwani kwamba mradi umeletwa. Kwanza mwanzoni ulikuwa wa milioni 500, baada ya kwenda ikakaa kimya, wakaja tena mara ya pili wakasema milioni 450. Wananchi tulilizia kwamba mradi kweli tuupokee, tukaupokea vizuri.
Kwa hiyo mmepokea milioni 450 au milioni 500?
Zilipokelewa milioni 450 ambazo
Zimeingia kwenye akaunti ya kata au kwenye akaunti ya kijiji hiki?
Ni kwenye kata.
Sawa.
Baada ya pale, mheshimiwa diwani alisema wazi kwamba wananchi itabidi wachangie nguvu zao, lakini ukweli wananchi walikubali. Wananchi wakachangia nguvu, wakachimba msingi, eneo lilitolewa na kijiji cha Kakumbi likapatikana. Mchanga waliambiwa wasombe kilipu 50. Watu kweli walichanga mchanga pale, makilipu walipeleka yote 50. Cha ajabu, ukweli tunasikitika kwamba leo tena tunapigiwa majembe na kuambiwa kila kaya isombe mawe 20, mawe 20 kila kaya ipeleke pale kwenye kituo cha afya. Kokoto wananchi walijitolea vile vile wakasomba. Ajabu sasa watu wanakuwa wanakwenda kukamatwa. Shida, mheshimiwa mbunge, ukweli nasikitisha. Kama serikali iliamua kujenga kituo cha afya kata ya Rugunga au kata yoyote hapa nchini Tanzania, mwananchi wanasema ana nafasi ya kushiriki, lakini bado sasa ushirikishaji huu kwa upande wa Kakumbi imeleta changamoto kubwa sana. Imeonyesha wazi kwamba kila kitu wananchi ndio wanaokifanya. Je, serikali inatusaidiaje hapo?
Miradi ya TASAF ikitaka kufanyika huwa mwananchi anatakiwa afanye kazi ya asilimia 10. Kwa hiyo hapo kama kuna milioni 450, sawa, kuna shughuli ambayo inatakiwa ifanywe. Sema tu hapa hamjakaa vizuri, na hisi nitawasiliana na diwani wenu. Huu wakati sio wa kufanyishana kazi kama punda, sawa? Mimi mwenyewe niko vizuri hapa nilipo sasa. Kwa kuwa hakuna kiongozi, mje muwaeleze viongozi wenu. Mbunge amepita hapa amesema hayo mawe sijui kokoto nitawapa mimi trekta ili kusudi lije lisogeze hivyo vitu, sawa? Alafu masuala mengine milioni 500 sijui 450, mimi natembea hapa niko na vyombo vyote, sawa? Watakuja kuangalia, kucheki, kujiridhisha kwamba zilizoingia pesa Kakumbi ni shilingi ngapi, sawa? Kwa hiyo mniachie hilo, lakini nategemea kupata simu ya kutoka hapa upande wa serikali. Lakini hii kero hata Rugunga pale nimefika nikaambiwa, na nimeshamwambia Mayeji, maana nilikuwa naye, nimemwambia wakae kamati ya siasa ya CCM, tulikitawaje wafate. Halafu kata hii tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na migodi. Hawa wawekezaji wanaojifanya matajiri wamepewa leseni na serikali, wanatakiwa kuchangia kodi ya CSR. Hiyo kodi iko kisheria. Kabla sijawa mbunge mimi mwaka 1937 ilitungwa hiyo sheria. Kila panapotokea mgodi wanapashwa kuacha faida kwenye maeneo ya migodi. Kwa maana hiyo ieleweke hivyo kupitia mkutano wa leo jioni, na nimeshamwambia Mayeji na diwani nitaongea naye, mimi nitampa turikita la kwangu, lakini wawekezaji waliwekee hilo turikita mafuta ili wasombe mawe na mchanga. Hakuna kukamatwa mwananchi. Narudia, kwa kuwa hayupo mtendaji wa kata wala wa kijiji, nisisikie sasa kamata kamata, bali utengenezwe utaratibu mzuri wa kusogeza hiyo asilimia 10, lakini na zile hela zilizoingia hapa, sio tunaelewana vizuri? Pesa zilizoingia hapa kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo lazima zifanye kazi hapa, na zikibaki zifanye shughuli nyingine ya hapa hapa.